Nikikutoa hapa nikakupeka kwenye geti anapoishi Diamond, getini tu unakuwa maarufu. Kule hakuna msanii hata mmoja ni balozi sasa hivi. Kumbuka kati nipo mimi. Tunaongea ukweli sasa. Angalia H-BABA nyota yake ilivyo kali. Kipindi niko pale, mdogo wangu alikuwa na ubalozi karibia sehemu 4. Na zote kavuta hela ndefu hata 100. Wewe mtu analipwa milioni 400 kwenye ubalozi. Alafu anakuambia kakaangu eti kazi yako kubwa sana kakaangu, sitakulipa nini kakaangu. Sasa ukienda Mwanza ukirudi, tuje tukae kikao. Ukienda Mwanza ukirudi, sio shika hii uende Mwanza. Ukienda Mwanza ukirudi. Ukimwangalia Ibra anatamani yule dogo hata kufanya tukio lolote ambalo haijawahi kutokea nchi hii. Sio kwamba mtoto wa watu kakosea, ni mtoto wa watu. Yani kabisa ukimwangalia ni kwamba kuna uonevu unaendelea juu yake yule bwana mdogo. Kiukweli kabisa. Na yeye na Miriam Odemba ile ilivyokuwa inaenda, lile penzi lao lilikuwa linavunja penzi la mwanajeshi na mtu wake. Lakini mwisho wa siku mwanajeshi akaenda kumpiga mkwala Ibra. Njoo hapa mdogo wangu, njoo. Nisikuone tena na ule mtu. Nadhani wote mlishuhudia Miriam Odemba alichokiandika. Alichokiandika ni ukweli mtupu. Namuona ndugu yangu Killy na Chidi, najua yo atawarudisha. Yo atawarudisha. Killy na Chidi nawaombeeni Alikiba warudishe kule, mtakufa na njaa. Hapa sasa hivi mnataka kufukuzwa. Na najua mnataka kufukuzwa.